Guys, karibu tena kwenye runinga ya Grown TV. Tukiwa kwenye kipindi cha Nyakua Mpenzi, mtu wenye kawaida kama Grover J. Yeah, niko hapa mtaa wa Langata, nimekuja kukutana na mrembo ambaye anaitwa Ruth, ambaye aliingia pale nini mtandao wetu wa Facebook page ya Grown TV akatuma ujumbe akisema anataka mume. So nataka nikutane na yeye tujue je, anataka mume wa aina gani. Aje nipigie simu. Oh, uko hapa?
Hadi ni wewe.
Yeah.
Sasa
Ah, poa. Mambo.
umefika huku kwetu.
Na nimefika. By the way, wakati niliona hii ujumbe nikasema lazima Langata nikanyake.
Mm. Eh.
Yeah, maana hii ndio kazi yetu ya Grown TV.
Mm,
Tukiwa kwenye nikiwa msimamizi wa hii kipindi cha Nyakua Mpenzi. Ni vizuri unajua kusaidia mtu. Unajua saa zingine kuna watu ambao unakutana nao kwa physically ambao wanacheza tu na maisha yako, na kuna ule ambayo ako serious lakini kupatana ni ngumu.
mm, ni ukweli.
Unaona?
Eh.
So ni ndio maana tunaweka hii kipindi kwamba ule ambaye ako serious ikishamfikia anafanya uamuzi ambaye inatoka kwa roho yake, akisema mimi mwenyewe nimeshaamua kuingia kwa ndoa, huyu msichana nimemuona, nimempenda.
Mm, mm,
Ndio maana tunaweka hii kipindi, unajieleza mume ambaye unataka, umri ambaye uko, tabia ambayo ungependa ikue.
mm, eh,
Haya ndio, alafu ule ambaye anaingia pale kukuambia kusema kwamba anakuhitaji, anajua ni mtu wa aina gani ambaye anapata.
mm.
So nimeangana sana kufika hii mtaa wa Langata kwa sababu yako. Wakati nilipata hii ujumbe nikasema sitatulia, lazima nifike.
Nimeshukuru. Mm, mm,
Huyu msichana ambaye anaitwa Ruth lazima niongee na yeye.
mm. Eh.
Je, so ninapofika hapo, acha tuende kwa direct kwenye mjadala wa sasa.
Mm,
Hii ni Grown TV ambayo tuko kwa kipindi ya Nyakua Mpenzi, na kile tunafanya hapo nadhani naijua, na wewe ndio ulituma ujumbe, si ndio?
mm, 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 mm.
Je, ni nini kabisa ilikukuza ukaona kabisa unataka kuoleka?
Eh.
Mm,
Okay, mi nilifeel tu nataka kuoleka juu mi ni single mother, niko na mtoto sasa mtoto okay, kwa ploti anaonanga watoto wengine wako na baba.
mm, mm, mm,
Baba sasa hadi ananiulizanga nataka baba, nataka baba. Alafu unajua tu maboys wa siku hizi wakikupea ball, wanakupeanga wakiruka.
mm,
Yaani mtu anaruka kama we.
mm, mm, mm,
Sasa mi nikaona tu at least nitafute mwanaume, ndio nikagongana na namba yako hapo kwa YouTube, nikakupigia ndio nikakutumia ujumbe na ukaniambia utafika.
mm, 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 mm. Okay.
Mm.
So ni mm,
Alafu pia roho yangu nilitamani at least nioleke. Yaani sasa unajua kuoleka inakujanga tu.
mm, mm,
Yaani kuna tu vile inakujanga. Yaani ikakuja tu.
mm. So okay.
Mm.
Wache isikue kwamba ni kama kuna ambayo shida ambayo inakukumba ama mahitaji ya nyumba ama mahitaji ya
Kabaridi pia, kabaridi kameongezeka. Sasa nataka joto. Si unaelewa?
nataka choto
Eh, na pia mi ni binadamu. Mi ni mtu normal.
So
Niko na damu, damu inakimbia lazima.
lazima.
Mm.
So in case okay, uko na umri gani?
Niko na umri wa 26.
26.
Eh,
Mtoto wako ako na miaka ngapi?
ndo ameingiza miaka 3.
Ndio ameingiza miaka 3.
Eh.
Wewe ni kabila gani?
Eh.
Mm, mm.
Mimi ni Mteso Mjaluo.
Mteso Mjaluo.
Eh,
Ungependa upate mume kutoka kabila gani?
kabila yoyote tu but except acha tu nisiseme, but kabila yote tu ita vibe tu, but sitaki Mkamba.
Kabila yoyote. Mm, mm, mm. Hutaki Mkamba.
Eh.
Maybe ama Mkamba ndiye alikuwa baba mtoto akaruka.
Eh, hiyo story ni long tu, in short tu mimi sitaki Mkamba.
Okay, tunapoendelea na hii mjadala, je, unataka mwanaume wa aina gani ama tabia gani ama kiwango gani?
Eh. Mm. Okay, unajua kwa tabia hakuna mtu mwenye perfect.
Mm, mm, mm,
Anaweza kuja ile tabia yake mbaya hata kama ni mchafu, na vile tunazidi kukaa na yeye tunazidi kuzoeana, ata change tu with time.
mm, mm. Ata change.
Okay, mi nataka mwanaume mrefu. Unaona mi ni mrefu.
Mrefu.
Siwezi taka mfupi.
Yeah, mrefu. Hataki mfupi.
Mrefu, akuwe mfupi.
Kwa hivyo kama mimi hivi siwezi ingiana.
Sijasema, wewe ndio umesema. Nikwambia tu nataka mwanaume mrefu.
Eh,
Akuwe black, mi sitaki ma light skin. Ma light skin wana vingi kama mademu. Eh, huyu hujui hata yaani mnakaa mko mademu wawili kwa nyumba.
yeah. Mm, mm,
Nataka dark, akuwe dark, akuwe mtall.
mm, mm, mm.
Hmm. Lazima akuwe mromantic.
Romantic.
Alafu pia asinikalishe tu kwa nyumba, yani anitembeze juu mimi napenda kutembea.
Mm. Mm.
Yaani mtu anga yani tu mtu yani si unaelewa nikikwambia lazima akuwe msee romantic.
Mm. Yeah.
Alafu apende mtoto wangu.
Mm.
Mtoto wangu ni kila kitu, apende mtoto wangu.
Akupende Mm. Mm.
Alafu miaka, we mimi sitaki kudate maGen Z.
Mm. Mm.
Juu maGen Z ni shida, maGen Z wakipea boli wanaruka kama mimi sitaki kudate maGen Z.
Mm. Mm.
Gen Z inaishia miaka ngapi? 35 ama ikirudi huku chini?
Tuseme kama hiyo 30, 35 kurudi chini.
Kuanzia 36. Nataka mwanaume mwenye 36. Yaani niseme tu 36 hadi uko 40. Ikienda sana ikuwe 40.
Mm.
Juu nilikuwa hapo mimi hapo.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kama tuone kitu. Alikuwa na 35 and 36. Sasa mimi nikasema huyu mtu mimi naona amemature, ni mtu mkubwa, ameishi naye miaka mingi, at least survive naye.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe ako na utoto. Kumbe hadi mtu anaweza kuwa na 35 mwanaume na kuna utoto.
Mm. Mm.
Sasa mimi at least acha tu nichukue mwanaume mwenye ako na 40 years at least.
Mm.
Amekomaa, amemature.
Mm.
Eh? Lakini akuwe tu mromantic, eh?
Akuwe mromantic.
Mromantic tu alafu
So tunaweza pata kuna ule ambaye anaangalia hii video na ambaye atapendezwa na wewe, si ndio? Na pengine maybe hana kazi na kulingana vile umeeleza statement ukasema unataka mtu anakutembeza, na obvious kukutembeza lazima mtu akuwe na nini na pesa.
Mfuko lazima itoboke mwana. We, hizo shida zote hizi we hizi mfuko lazima itoboke.
Eh, eh, mm,
Si kwa ubaya, mi mfuko ikitoboka mi sitamdisappoint, pia mi najituma.
mm,
Mi ni hardworking, mi ni mwanamke hardworking. Mfuko lazima itoboke bwana.
kweli.
Mfuko isipotoboka mtoto atasoma aje?
Mm, mm,
Lazima tu mwenye anaona hii video. Mimi nimesema nataka mwanaume mwenye ako na 40. Niseme 36 40 and 40 hapo hivyo.
mm,
Juu mimi sitaki Gen Z. Gen Z wanaruka watu wa sitaki Sunday.
mm,
Nafuanga weekdays sometimes naitwa fane nafua.
mm, mm, mm,
Alafu pia ikifika kama Sunday hivi naenda tao na shoot vitu naweka hapo.
mm,
You never know, siku moja breakthrough zatokelezea mahali story yako ichange story ya mtu.
mm, mm,
Na nyinyi wenye mnafuliwa manguo, wacha nikwambie, na mimi wacha tu nikuwe serious.
mm,
Kama kuna mtu ananiwatch, usione mtu amekuja kufulia manguo na mtake advantage.
mm, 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 mm.
Juu maybe unaona hajiwezi, you never know, maybe anakuja kukufulia na anakuja kukufulia juu hujui kesho yake na alafu juu hadi maybe mtu anaweza kuja kukufulia juu mimi hadi acha niseme ukweli, kuna place zingine naenda kufua, unapata mtu anaingia kwa choo anakosa kuflash.
Kesho yake kesho yake utakuwa na mm, mm,
Na mimi nakumbuka pia mimi najituma ni change maisha ya mtoto wangu, si ati pia mimi sijaishi maisha kaa hiyo ama madharau.
mm. Yaani anaweka madharau ndani ya kazi yako.
Juu mimi kusema tu kweli, mi hadi vitu za dunia mnaona tu kama ni vanity juu mi hadi siwezi sema vibaya juu hadi mtu anipite na gari mtu hawezi nishtua na gari juu kama familia utajiri, kuna wengine wanaweza kuwa wanakufulia hapo na pia ukienda kwao ukifika utashtuka wamekuja kukufulia.
Mm, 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 mm,
Sasa kama umeandika mtu, tafadhali tukienda kwa choo please flush flush.
mm, mm, mm,
Na sana sana wamama, ukikuja kufuliwa hizo manguo zako za ndani chafu chafu usiweke hapo.
mm,
Usiweke hapo juu mimi siwezi kuja hapo na kufulia panti yako. Msikuwe na madharau juu mimi najua siku moja God akinibless pia mimi nitachukua mafua mnyako kwa moyo pia kuja ni anifulie nimlipe.
mm, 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 mm,
Sasa kwa tu na heshima.
mm,
Hii ni kitu ya dunia. Mungu akisema leo anachukua mali yako atachukua.
mm,
Na Mungu anachukua mali kwa njia different. Mungu anachukua mali yako through ugonjwa, inaweza kuja kwa familia yako kama ugonjwa ya kansa.
mm,
You make sure umekula pesa yako hadi pesa ishe.
mm,
Ama tu from abruptly unaweza chukia tu nini umevutwa kazi ama abruptly umepata accident na maisha yako ikaishia hapo.
mm,
So ukikuwa na pesa jambo jambo, juu sisi wote ni binadamu, sote tutazikwa na tutakufa na tutazikwa na tutakuwa nini na,
mm, mm. Okay, inauma sana, si ndio?
inauma, inauma.
Okay, wacha tuachane na hiyo, turudi kwenye mjadala. So mimi nataka kuambia Wakenya, tafadhali.
Sasa kama mimi sita 1GB sana juu naona niko na titi tatu.
Mm, mm, yeah, yeah.
Titi tatu najua watu wajui ni nini. Titi tatu ni hapa, katumbo pia niko nayo.
Mm,
Mimi si flat tummy.
mm, mm.
Alafu kwa nyuma pia at least mamangu hakuniacha nyuma. Si unaona, hata si unaona.
Eh, hata mi naona, yeah, hata mi naona mimi ningekuwa mrefu, hmm?
Ah, mamangu hakuniacha nyuma.
Ningekuwa mrefu ule mtoro venye ulikuwa umesema mchuti, hata mimi ningekuchukua.
So at least niko na kitu yenye ukiona at least asura pia mimi si mbaya sana, niko katikati.
Yeah, uko mrembo.
Sijapaka makeup. Ni wanja tu sijapaka makeup.
Yeah,
Imagine niko hivi na sijapaka makeup.
eh, yeah.
Sasa je nikipaka?
Imagine ukipaka. Yeah.
Sasa.
So, ningependa kuuliza swali lingine. Je, umepata ule ambaye anajitolea ako na mtoto pia kama wewe. Je, utapenda huyo mtoto ama unataka mwenye hana mtoto?
Maswali zako ni ngumu, hapo ni tricky. Unajua kukuwa na Niko na bwana na ako na baby mama, hapo inaletanga shida. Kusema tu kweli we, okay, sijasema niko na roho chafu, napenda watu, lakini hapa akikuja na mtoto we, hey, akiwa line ni ngumu we kudeal na
Mm. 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 Na nikuulize, si hata wewe umesema kwamba unataka ule ambaye atapenda mtoto wako?
Eh, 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 lakini akikuwa na bibi mama, hapo ni tricky hadi hata unaona hapo ni tricky hapo.
Mm. Mm. Kwa hivyo mwenye ako na mtoto asikuje.
Maybe akikuwa na mtoto na mama mtoto alishakufa, hiyo nimekubali, lakini kama ako alive, hiyo ni hawatarudiana hapo hapo we.
Mm. Mm. Ako hai. Unaona ni kama tu bado wanarudiana. Mm. Okay. Ah, nikuulize swali lingine. Okay, umesema okay, hii ya nyuma umesema kwamba unataka mtu ambaye at least kimfuko ako sawa.
Eh, lazima toboke bwana we.
Mm. Haya, kitu ingine. Ah, ndoa, mm? Ndoa unaitambua kama nini? Nini unatambua nini kuhusu ndoa?
Wewe hiyo swali ni tricky juu sijajaribu ndoa, lakini ndoa si tu ni mimi vile naweza tambua ndoa eh.
Mm. Mm.
Watu si wanaoananga ndo wazae wajaze dunia juu hadi kwa Bible alisema watu wajaze dunia.
Hata mwenye alikupea mtoto hakukuoa. Kwa hivyo hiyo si kuwa ndoa. Ndoa ni nini?
Ndoa ni kuishi na mtu kufunga pingo ni pingo la maisha eh.
Okay. Ni pingo la maisha, hivyo ndio unaofahamu. Mm? Okay, nataka nikueleza hivi. Wakati unataka mume, lazima kwanza ujiangalie. Sawa? Ujiulize swali. Hmm? Ujiangalie kwa kioo, ujiulize swali. Je, kweli nimetosha kukuwa mume wa mtu? Unaona?
Eh, mi nimetosha.
Nimetosha kuwa mume na mtu?
Hata Patita alisema wakudumu ni wakudumu.
Mm. Mm. Wa kudumu na wa kudumu.
Eh, ni wakudumu. Sasa siku hizi tunaenda tuna hiyo.
Mm. Mm.
Wakudumu ni wakudumu. Kama tukivibe na yeye tutadumu tu.
Mm. Mm.
Kama God hakusema tuta vibe na yeye, itaisha tu.
Mm.
Sasa hiyo sijali. Siku hizi tunaenda na generation vile inaenda.
Mm.
Ikipiga hivi kona tunapiga kona, ikisimama inasimama. Hizi mambo za kina mababu zetu, mamama zetu hizo potelea mbali.
Mm. Okay, najua tuko kwa kamera. Mm. Nini unaweza sema sasa? Kwa sababu ya watu.
Okay, mi naweza ongelea about single mothers.
Mm.
Mi najua vile single mothers, young mothers vile wana struggle.
Mm. Mm.
Mi nasema kama ni single mother, usiogope kwenda kufulia mtu uitwe mafua.
Mm.
By the way, nakuanga uchungu kwenda kufulia mtu unaitwa mafua na at your age ukiangalia si mafua inachomanga.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hata enda tufulie mtoto kitu mafua.
Mm.
Usijali, but work hard mon ai nimezea Kijaluo.
Mm.
Work hard juu siku moja mama fua ikue past.
Mm. Kwe kazi.
Ikue past, isikuwe present.
Mm.
Focus. Unajua ukifua utafua forever, lakini ufue ukiji
Ona hiyo video vile mrembo wetu wa siku wa leo ambaye anaitwa Ruth kwenye mtaa wa Langata. Haya, ambaye amejieleza pale mwanaume ambaye anataka. Kwa hivyo kama unakuja inbox, make sure uko na kitu kwa mfuko.
Mungu itoboke.
Mfuko itoboke. Usikuje ukiwa ukisema sina kazi lakini nimekupenda. Hayataki upendo tupu, anataka upendo ambaye uko na matendo. Unampeleka out, tunapenda out.
Sana.
Haya, na mtoto wake unampenda.
Eh.
Na usiwe na mtoto. Kama uko na mtoto, maybe bibi yako au mama wako mtoto alikufa. Yeah, hivyo ndio ambaye amesema. Guys, wacha tujaribu sana tuone kama tutapata, tutaona next part.